Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie wasaa huu kukukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji. Niendelee kumtukuza Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya kuitikia wito wa kuendelea kufuatilia somo hili tangu ile siku ya Jumatatu mpaka leo tunapofika siku ya Ijumaa, lakini pale na katika siku hii ambayo pia tunahitimisha mwezi huu wa tano. Tunamshukuru Mungu sana katika mwezi huu ambao Mungu ameendelea kutubariki katika mengi. Na niendelee kukukaribisha tena katika mwendelezo wa somo lakini na ibada ya Morning Glory. Tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutufundisha. Na siku ya leo nitazungumza nawe kwa habari ya uvumilivu baada ya kupata aibu. Uvumilivu baada ya kupata aibu. Tunazungumza hili lakini kwa lengo la kukuimarisha wewe ambaye umewahi kupita katika aibu, na baada ya kupita katika aibu moyo wako umeinama, nafsi yako imeinama, umechoka, hauwezi kusonga mbele tena. Lakini natamani unipe tu nafasi ya kusikia, nipe nafasi ya sikio lako liweze kusikia habari hii njema ya kwamba Mungu anajua uhitaji wako, na ndio maana ameleta hili somo ili uweze kujifunza na kuweza kuinuka tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja kwako Mungu uliye hai, mwenye nguvu na uweza, ambaye umetukusudia yaliyo mema hapa duniani, lakini pia umetukusudia kutuinua katika viwango vingine. Tunatubu na kuomba uturehemu sisi pamoja na familia zetu, ndoa zetu, nchi zetu, Bwana, pamoja na serikali zetu na makanisa yetu na viongozi wa dini na kiserikali ambao umetupa. Tunaomba toba kwa yale yote ambayo tumekukosea. Tumekukosea kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Kimsingi Mungu, tulistahili adhabu yako, lakini kwa neema yako umetuhurumia. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, endelea kuwa pamoja nasi tunapoenda kuumega mkate huu katika meza hii ya asubuhi ambao Mungu umetupa kujifunza neno lako kupitia Morning Glory. Ninaomba utupe Bwana mioyo ya kupokea, utusaidie masikio ya kusikia, utusaidie pia kutupa macho ya kuona. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba haya Mungu tukiwa na imani. Basi na kila mwenye pumzi na aseme amen. Kama nilivyotangulia kuanza kusema, tutazungumza leo katika kipengele kinachosema uvumilivu baada ya kupata aibu. Ninapozungumza habari ya uvumilivu baada ya kupata aibu, ninazungumza habari ya ule uwezo wa kustahimili na kushikilia imani yako au kushikilia tumaini lako kwa Mungu au kuendelea kuwa na msimamo wako kwa Mungu licha ya kukabiliwa na hali ya kuaibika, licha ya kukabiliwa na hali ya kudhalilika, licha ya kukabiliana na hali ya kuchekwa, licha ya kukabiliana na hali ya kudhihakiwa, licha ya kukabiliana na hali ya kushushwa thamani baada ya kushindwa jambo au baada ya kutenda kosa ambalo linajulikana ni la aibu katika jamii. Na hapa ni kujifunza kutokata tamaa. Yaani tunapozungumza habari ya uvumilivu baada ya kupata aibu, ni kujifunza kutokukata tamaa na kuendelea mbele hata pale unapokumbana na changamoto zinazoweza kudhoofisha moyo wako kabisa. Ziko changamoto unapokutana nazo unaweza ukazikabili, lakini ziko changamoto unapokutana nazo zinaondoa ujasiri, na zikiondoa ujasiri zinadhoofisha moyo, tumaini linaondoka kabisa, na ile hali ya kuweza kujiamini inaondoka. Kukata tamaa kunagonga mlangoni, hali ya kuona kwamba hauna thamani inaendelea kuingia madirishani. Unapojaribu kunyanyuka, unaona hauna nguvu ya kunyanyuka, lakini Mungu alikuwa ameandaa uvumilivu ili katika kipindi kama hicho bado tuwe na tumaini na imani kwake, ya kwamba licha ya kwamba kumetokea yaliyoweza kutudhalilisha thamani ambayo tulikuwa nayo au ambayo watu walikuwa wanatutazama nayo au watu walikuwa wanatuona nayo, tunapoona hata hiyo thamani imeondoka, Mungu aliandaa namna ya kuweza kutusaidia kupitia uvumilivu, Ili tuweze kupata ile neema ya kutusaidia hata katika uhitaji, katika kipindi ambacho wengine wote wanatuona hatuna thamani, lakini Mungu anasema kupitia kuvumilia kwenu mnaweza mkashinda, mnaweza mkainuka tena. Angalia tu mfano tunaposoma katika Yohana mlango ule wa 8 mstari wa 7, Yesu anawaambia mtu awe wa kwanza ambaye pengine hajawahi kutenda dhambi awe wa kwanza kumrushia yule mwanamke ambaye alikuwa amefumaniwa, amepelekwa kwa Yesu akiwa na kosa la kufumaniwa. Lakini pia kisa cha Tamari ambaye alibakwa na kaka yake katika Samueli wa pili mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka 25. Unaona jinsi gani ambavyo huyo binti alipata shida kubakwa na kaka yake. Halikuwa ni jambo rahisi kabisa, lilimuondolea ujasiri. Hata yule ambaye alipelekwa amefumaniwa, lazima alienda pale akiwa na aibu. Angalia pia mfano wa Yesu aliyekuwa maarufu na mwenye ushawishi mkubwa katika jamii. Siku ya siku alivuliwa nguo hadharani, alitolewa nguo hadharani, akapigwa mijeredi hadharani, akazomewa na watu ambao walikuwa wanasema amebarikiwa aingiaye Jerusalem, lakini akatemewa mate na watu. Pengine alifika mahali akajiwazia kama ambavyo wengi tungejiwazia ya kwamba si hawa ambao katikati yao ndugu zao niliwaponya, lakini licha ya hiyo bado walimdhihaki, lakini wakamtemea mate. Na nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo kama haujawahi kupita katika aibu, haujawahi kukutana na aibu, sio rahisi ukaelewa uzito wa aibu. Sio rahisi ukaelewa uzito wa kudhihakiwa. Sio rahisi ukaelewa uzito wa kudhalilika. Sio rahisi ukaelewa uzito wa kushushwa thamani kutokana na lile jambo baya ambalo umelifanya. Na ningesema tu wazi ya kwamba katikati ya mambo kama haya, katikati ya matukio kama haya, sio rahisi kuwa na ujasiri, sio rahisi kuwa na nguvu, sio rahisi kuwa na furaha, sio rahisi kuwa na kicheko, sio rahisi kupenda kukutana na watu, kwa sababu ni kipindi ambacho unajihisi kama vile umeachwa na kila mtu, unahisi kama vile umepoteza matumaini. Tumesikia mara nyingi watu ambao walifeli mitihani walipokuwa wanatarajia kufaulu, lakini wakapata madaraja ambayo hayakuwa ya kufaulu. Unaweza ukaona jinsi ambavyo katika maisha yao na katika fikra na katika kuwaza kwao, jinsi walivyojiona hawana thamani, kwamba mtu amekaa miaka 4 darasani lakini anakuja kupata sifuri. Wako ambao wamejinyonga, wako ambao walikunywa sumu, wako ambao walijidhuru kwa silaha kwa sababu tu amefeli. Usifikiri kwamba ni jambo rahisi, sio jambo rahisi hata kidogo. Katika kijiji kimoja, natoa tu mfano huu, katika kijiji kimoja kilichokuwa kimejificha mahali, sitaji ni mahali gani, kulikuwa na wanandoa wawili, likuweko mmoja anaitwa Amina na Jafari. Kama wewe unaitwa Jafari na mwingine unaitwa Amina, nisamehe kwa kutumia jina lako, lakini ni mfano tu, ni hadithi tu. Hawa watu walipendana kwa dhati, lakini ndoa yao ilikumbwa sana na dhoruba za maneno ya kejeli na dhihaka, kutokana na kwamba na watu wa kijijini walikuwa wanaona hali za wale watu zilikuwa duni sana. Na mbaya zaidi, siku moja katika mkutano wa kijiji, wakiwa watu wengi wamekaa, Jafari ambaye pia alikuwa ni mume wa Amina alidhalilishwa sana na mmoja wa viongozi ambao walikuwa wanaendesha kikao. Tena alidhalilishwa mbele ya watu wote, wakiwepo watoto, wakiwepo vijana, wakiwepo wamama na wababa. Alidhalilishwa sana kwa sababu Jafari kazi yake kubwa aliyokuwa anaifanya, alikuwa anafanya kazi ya kufagia barabara. Na alipokuwa amenyosha mkono ili aweze kusema neno na kuchangia, yule kiongozi akamwambia, wewe mfagiaji, kaa chini, hauna lolote la kutuambia. Na kimsingi unapokuwa katikati ya watu lazima utajisikia kufadhaika sana, na unaweza wote wakafadhaika, lakini unaweza ukaangalia nafasi ya Amina, alifadhaika kwa namna gani?
Ilikuwa ni mfadhaiko mkubwa, lakini huyu mwanamke tofauti na wengi alishuhudia tukio hilo na baadaye akanyanyuka kwenda karibu na mume wake, akamkumbatia kwa upendo na akamhakikisha kwamba amejua ya kwamba yeye ndiye mke wake. Akamwambia kwamba ilikuwa ni kazi aliyokuwa anaifanya, si kwamba ilikuwa ni mbaya. Ingawa yule kiongozi amesema maneno mabaya, lakini akamtia moyo akasema, unafanya kazi kubwa sana katika jamii, kwa sababu watu wanapita mahali ambapo ni pasafi kwa wewe kufanya hiyo kazi. Alimkumbusha maneno pia ya hekima sana kutoka katika kitabu cha Mithali mlango ule wa 14 mstari wa 29 ambao unasema, mwenye subira ana ufahamu mwingi, lakini mwenye hasira huonyesha upumbavu wake. Mwenye subira ana ufahamu mwingi, lakini mwenye hasira huonyesha upumbavu wake. Amina alimtia moyo Jafari huku akiwa anaongea taratibu kwa sauti ya kimya, na akaendelea kumwambia kwamba wasamehe hao watu, endelea kuwasamehe, wewe tulia, usifanye jambo lolote. Akimwambia kwamba thamani yake haipimwi, thamani yake haipimwi kwa maneno, haipimwi kwa mashambulizi ya watu, haipimwi kwa sababu ya kazi anayoifanya. Lakini akamwambia thamani yake iko ndani ya utu wake na moyo wake wa kujitolea kufanya kazi kwa ajili ya wengi. Jafari akiwa amejawa na upendo wa mkewe, aliamua kutoa msamaha, akamwambia mke wake, ninashukuru kwa kunitia moyo. Na baadaye akamwambia asante kwa sababu nilikuwa nimekasirika, lakini sasa nimewasamehe. Kwa muda watu wa kijiji walitambua hekima ya wale wanandoa moja, lakini wakaanza kutambua kwamba kumbe wale watu walikuwa ni wa muhimu katika kazi ambayo walikuwa wakifanya. Na muda ulivyoendelea, watu wakaanza kuheshimu busara, uvumilivu na subira na kujikontrol na kujiwekea lijamu kinywani kwa wale wanandoa. Uvumilivu wa Jafari pamoja na Amina uliwaletea sana heshima katika nyumba yao, ingawa kazi waliokuwa wanaifanya ilikuwa ya kawaida kabisa. Kwa macho ya kibinadamu ilikuwa ya kawaida, lakini hawakutakiwa kudhalilika kwa sababu ya kazi waliokuwa wanaifanya. Watu walitakiwa kuwaona na kuwathamini kwa viwango walivyo navyo. Ninachotamani ukione ni ule uvumilivu wa kutokujibu, ni ule uvumilivu wa kutokupambana, ni ule uvumilivu wa kutokutaka kujionyesha na kujitutumua, ni ule uvumilivu wa kusema kwamba mmenionea sana, sasa nataka niwaonyeshe. Ni ule uvumilivu wa kwamba sawa, nimedhalilika, lakini hamjaondoa moyo wangu, hamjaondoa uhusiano wangu na Mungu, lakini hamjaondoa heshima yangu. Ni sawa hapa kwenye kikao heshima yangu imeshuka, lakini kiukweli ndani ya moyo wangu na utu wangu ninajua mimi ni wa thamani mbele za Mungu. Na kama uko ambaye pengine umewahi kupita katika mfadhaiko au umewahi kudhalilishwa mahali, jua ya kwamba thamani yako haiko katika yale waliosema. Thamani yako hata kama ni matusi, wengine wametukanwa, wameambiwa, wamefananishwa hata na wanyama, wengine wamethamanishwa na watu na vitu vibaya, lakini nikuambie thamani yako haiko kwenye hivyo vitu ulivyothamanishwa. Hadithi hii ya Amina na Jafari inatufundisha kwamba uvumilivu na upendo vinaweza kushinda aibu. Ndugu yangu, vinaweza kushinda aibu na kudhalilika kwa kila aina, na kwamba thamani ya mtu haipimwi na maneno ya kejeli, bali na moyo wenye matendo mema, wenye utu na busara, wenye uvumilivu katika hali ya kumtumaini Mungu. Angalia ule mstari ambao ulimtoka Amina katikati ya maumivu, anamkumbusha mume wake akimwambia kwamba unajua, yuko mtu anaitwa Sulemani, aliwahi kupata na yeye shida kama hii, lakini alitumia hekima kwamba mwenye subira, mwenye uvumilivu ana ufahamu mwingi ndani yake. Ile kwamba hakujibu na kutukana na kudhalilisha na kuanza kumjibu yule kiongozi, inaonyesha kabisa kwamba kati ya kiongozi na Jafari, Jafari alikuwa na busara. Katika Yakobo mlango ule wa kwanza mstari ule wa 3, maandiko yanasema hivi: mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Hii inatukumbusha kwamba majaribu tunayopitia, ikiwa ni pamoja na aibu, yanaweza kutusaidia kukuza uvumilivu, yanaweza kuongeza uvumilivu. Na katika kuongeza uvumilivu tunapata kuelewa mambo mengi sana ambayo hatukuwa tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Zaburi 34 mstari wa 5, Zaburi 34:5 inasema hivi: wale wamwangaliao huyo wataangazwa, na nyuso zao hazitaona haya. Na nyuso zao hazitaona haya. Unapopita katika mambo magumu ambayo unajua yanaleta dhihaka, yanaleta kushushwa thamani au aibu, mtazame Mungu. Mtazame Mungu, hata kama kosa lilikuwa la kwako la hakika, lakini turn to God. Mtazame Mungu peke yake ili yeye aweze kuziondoa hizo haya. Maana yake ana uwezo wa kuondoa haya, anaweza kuondoa hiyo soni, kwa sababu yeye ni Mungu anayeweza kutubadilisha na kutubadilishia destiny yetu. Lakini nimalize na huu mstari wa Isaya 54 mstari wa 4. Isaya 54 mstari wa 4 unasema hivi: usiogope kwa maana hutaaibika, wala usifadhaike kwa maana hutadharauliwa. Kwa maana utaisahau aibu ya ujana wako, wala hautaikumbuka tena fedheha ya ujane wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani sana wewe ambaye pengine iko aibu ambayo ulipata ukiwa ni kijana, ukiwa ni mdogo, lakini bado imeendelea kukushikilia. Leo kataa, iambie nafsi yako ya kwamba neno linaniambia sitaaibika kamwe, sitaendelea kukaa kwenye aibu hii milele. Yawezekana wewe ni kijana, ulipata shida wakati ni mdogo, au katika ujana wako huu umewahi kudhalilika. Natamani sana usimame na imani hii ya kwamba neno hili ya kwamba hautaendelea kuishi kwenye hiyo aibu. Ondoka kwenye hiyo aibu, kwa sababu Mungu anasema kupitia Isaya ya kwamba usifadhaike kwa maana hautadharauliwa. Hata kama wako waliokudharau, lakini neno linasema hautadharauliwa. Na wewe ambaye ni mjane, hautapata hiyo fedhea, hata kama wanaona huwezi kusimama peke yako kwa miguu yako. Yawezekana umefika mahali ndugu zako wamekugeuka, ndugu za mume wako wamekugeuka, wamekufanya kama ni kituko katika maisha haya. Lakini natamani sana simama na imani hii ya kwamba Mungu anasema hataikumbuka tena fedhea ya ujane wako. Anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Haijalishi ni nani yuko kinyume na wewe, haijalishi ni nani aliyesimama kinyume na wewe, lakini Bwana anaenda kuondoa aibu yako. Wako watu wengine ambao hata kwenye hii mistari hawajatajwa, lakini kama iko aibu ilikuwa juu yako, katika jina la Yesu aibu hiyo inaenda kuondoka. Katika jina la Yesu aibu hiyo inaenda kuyeyuka. Katika jina la Yesu aibu hiyo inapata mlango wa kutokea. Bwana uliye mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya Ijumaa hii. Asante kwa kutupitisha katika somo hili ambalo tumejifunza mengi. Mungu, ninaomba utusaidie. Tunajua kabisa wakati mwingine tukipita katika matukio ya aibu yanayotufanya wakati mwingine tusionekane tena na thamani, yanayotufanya tuone hata tunachokihubiri hakina maana, yanayotufanya hata kwenda kanisani hakuna maana, yanayotufadhaisha kwenye mitandao, yaliyotufadhaisha e Bwana katika maisha yetu, yaliyofadhaisha familia na koo zetu. Tunakuja kwako Mfalme wa amani. Tunajua kabisa ni kweli yalitufadhaisha. Wako wengine wanaona walitangaza ya kwamba watafika katika kipindi fulani, watatakiwa kuwa na kitu fulani. Wengine walitarajia watakuwa viongozi, wengine walitarajiwa kuchaguliwa, wengine walitarajiwa kwamba watakuwa na kiwango fulani na watajulikana kupitia watu fulani, lakini mfadhaiko na matarajio yao vikawakumba. Mungu uliye mwaminifu, katika jina la Yesu wainue tena, maana pasipo wewe hawawezi kitu. Ninaomba ukawasaidia hata wale ambao wamekata tamaa kwa sababu ya yale ambayo walijua yangeweza kutokea na hayajatokea, na kila mtu anajiuliza, mbona ulisema yatatokea? Simama mahali ulipo katika moyo wako na katika imani ya kwamba Mungu anajua Ya kwamba watu wanaweza kukuuliza mengi, lakini acha wakuulize, lakini wewe mwambie Bwana, mwambie Mungu, nimekuja kwako, ninajua nilikwisha ahidi ya kwamba hili litatokea, lakini halijatokea. Ninajua kwako Mungu, nina uhakika haujawahi kusema uongo, kwa sababu ahadi zako ni za milele. Mungu aliye mwaminifu yuko tayari kukuinua wewe ambaye ulifika mahala ukatangaza ya kwamba utafaulu, lakini ukashindwa. Kushindwa kwako kusiwe ni sababu ya kushindwa kumwamini Mungu. Ni kweli watu wanajua umefeli, lakini endelea kumwamini Mungu. Wewe ambaye ulikuwa unatarajia sasa utakuwa unaitwa mama, wewe ulikuwa unatarajiwa sasa utaitwa baba. Ni kweli watu walijua baada ya kuolewa kuingia kwenye ndoa, lakini acha wajue walichojua. Mungu ana uwezo wa kutenda jambo jipya. Acha moyo wako umgeukie Mungu na kumkumbusha Mungu ahadi zake ni za kweli, na yeye ndiye ambaye ameahidi ya kwamba atafanya hata yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu. Atafanya yale ambayo yameshindikana kibiolojia, atafanya yale ambayo yameshindikana kisayansi, atafanya yale ambayo yameshindikana katika jamii zetu, atafanya yale ambayo yameshindikana kabisa katika tamaduni zetu, kwa sababu Mungu ni Mungu. Asubuhi ni Mungu, mchana ni Mungu, jioni ni Mungu, milele ni Mungu. Katika jina la Yesu, naye aliye hai na mwenye mamlaka akakuinue tena, akakutetee tena, akakutegemeze tena. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba tukiamini. Na kila mwenye pumzi anayemwamini Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi na aseme amen. Basi pokea baraka zake Mungu aliye hai. Bwana Mungu akubarikie na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, baraka huu ukawa juu yako sasa na hata milele. Amen.
Nakupenda Yesu, nakupenda sana, nakupenda Mwokozi, rafiki mwaminifu. Nakupenda Yesu, nakupenda sana, nakupenda Mwokozi, rafiki mwaminifu. Ulibeba dhambi zangu pale juu msalabani, kwa bei ya mauti yako mimi nimepona. Kwa bei